Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza keki ya bila mayai kwa kutumia pressure cooker. Kama mnavyoona hapo, nimeweka nusu kikombe cha maziwa na nusu kikombe cha mafuta ya kawaida ya kupikia jikoni. Alafu nitachanganya vizuri. Baada hapo nitatumia unga wa ngano, nitaweka kikombe kimoja kwanza cha unga wa ngano, nitachekecha vizuri. Hapo sio lazima kuchanganya, nilichanganya tu kujua kama vitu vimetoshelea. Alafu nitaongezea robo kikombe cha unga ngano tena, nitachekecha vizuri. Alafu nitaweka kijiko cha chai cha baking powder, na leo nimetumia hii hapa ya chapa mandashi. Zesta nilikuwa sina, nikatumia hii na imefanya kazi vizuri tu. Baada hapo nitaweka robo kijiko cha chai cha baking soda, alafu nitaweka kikombe kimoja cha icing sugar. Nitaongezea tena nusu kikombe cha maziwa fresh tu ya kawaida. Alafu sasa nitachanganya vizuri. Unaweza ukatumia hand mixer kama unayo, unaweza ukaendelea tu kuchanganya hivyo hivyo mpaka pale utakapopata mchanganyiko ambao uko kama hivyo. Baada hapo nitaongezea flavor na nitatumia strawberry flavor ambayo haina rangi, iko colorless. Alafu nitachanganya tena vizuri. Baada hapo nitachukua tini yangu ambayo ndo nitatengenezea hiyo keki, nitaipaka siagi. Baada ya kupaka siagi nitaweka unga ngano kwa juu, nitausambaza. Baada ya hapo ndo nitaweka ule mchanganyiko sasa wa keki vizuri. Nitachukua pressure cooker. Hakikisha moto wako ni wa chini sana. Utaweka hiyo chuma ya standi ya kuwekea tini yako ya keki. Baada ya hapo hakikisha ule mkanda pia wa mfuniko wa pressure cooker umeutoa, pamoja na hicho kifuniko cha hapo juu pia utakitoa. Hakikisha unavitoa hivyo vitu vyote, alafu utaweka moto wa chini sana kwa muda wa dakika 45 mpaka dakika 50. Baada ya dakika kama 50, kama mnavyoona hapo, keki yangu ilikuwa tayari. Nitaiangalia kuhakikisha kwamba iko tayari. Baada hapo nitaitoa, nitaweka pembeni ili ipoe. Kama mnavyoona hapo, sijaweka chumvi chini wala maji kwenye pressure cooker kwa sababu ni nzito sana. Kama unatumia sufuria nyepesi, hakikisha unaweka chumvi ama wengine wanaweka pia mchanga kwa chini. Baada ya hapa nitaanza sasa kutengeneza ile icing sugar yangu ya kupambia ambayo nitatengeneza tu simple. Nitaweka nusu kikombe cha siagi, afu nitaichanganya vizuri na hiyo hand mixer mpaka pale itakapolainika kabisa. Afu nitaweka kikombe kimoja cha icing sugar ambayo nitakuwa naweka kidogo kidogo, yani nimeweka kama nusu afu nitaongezea tena nusu. Utachanganya mpaka pale itakapokuwa nyeupe kabisa, hiyo njano utapotea, itakuwa nyeupe. Afu nitaweka kijiko cha chakula cha maziwa. Usiweke maziwa mengi hapa, ni kidogo tu, kijiko cha chakula cha maziwa. Baada hapo nitaweka sasa ladha ya strawberry pamoja na rangi kidogo. Sugar yako itakuwa hivyo. Utatumia piping bag hiyo hapo ndio utakayotumia. Utaweka kile kidude cha kusababisha maua kama mnavyoona hapo iko cha hapo mbele, afu utaweka ile icing sugar ndani ya hiyo piping bag. Alafu sasa ndo kama mnavyoona hapo.
Nitaikata tu hiyo keki kwa hapo juu kwa sababu hapo juu kama pamepanda ili iwe level vizuri. Alafu nitaigeuza. Hii ni simple tu njia. Alafu sasa nitaanza sasa kuipamba. Na pia kuipamba kama mnavyoona hapo, nazungusha tu hivyo katika keki yote. Hii ni njia rahisi ya kama huwezi bado hujaweza kulevel keki kama mimi yani. Unaweza ukatumia tu hayo maua. Kwenye hayo mashimo hapo utaongezea kama hivyo, ukiona kuna space space hivyo. Baada nitachukua vile vipipi vya kupambia keki, nitaviweka tu, nitavimwagia kwa hapo juu. Alafu nitaweka, unaweza kuweka keki yako kwenye friji ili ikaze kidogo hii icing sugar. Baada ya muda unakata keki yako. Kama unataka uandike jina unaweza ukatumia fondant, ukasukuma fondant pembeni ukaandikia jina afu ukaiweka tu kwa hapo juu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Tutaonana tena wiki ijayo. Bye.